Nilimshirikisha paka Chibaba, nikamwambia Chibaba, mimi nataka kununua gari na natamani kununua gari ya aina fulani. Kwa hiyo akaniambia basi sawa, hamna shida, it's okay kama you want. Nikamwambia ni na mimi huwezi amini, hata paka namwambia nilikuwa tayari nimeshaagiza, nimesha nini, yani kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa sitaki kitu changu, unajua wanasemaga husda eh. Kwa hiyo hata kumwambia tu mtu wangu wa karibu nilikuwa naona naweza nikamwambia mtu sasa hivi nataka kuagiza gari, then vikatokea tokea tu vitu vyovyote, inaweza ikatokea shida yoyote, afu nikajikuta kale kakiba kangu naanza kukatoa, afu lile lengo langu la kuagiza gari linakuwa halipo. Kwa hiyo nilisema kwamba nitapiga moyo wangu konde. Mimi sinaga kaba, watu wananijua sinaga kabisa kifua, na ningekuwa na yani ningekuwa na nini, ningekuwa nimeshawaambia kila mtu, lakini huwezi amini, niliweza kusema na moyo wangu, nikasema kwamba hichi ni kitu changu nakitaka mimi for me, simridhishi mtu yoyote, hichi ni kwa ajili yangu mimi. So nikasema nafunga mdomo wangu mpaka nihakikishe kwamba nimemaliza kila kitu, process zangu zote, sasa na sure ndo nitaanza kuambia watu. Lakini as for mpenzi wangu nilimshirikisha mapema tu na nikamwambia, akanisupport, akaniambia sawa, ni kitu kizuri, na ndio maana hata post aliyopost Juma yani sikuiona kwamba ni nzuri, ni kama post fulani ya uchonganishi. Of course unajua hizi pages zetu za udaku zinakuwaga haziko positive, zina negativity nyingi sana, lakini kitu kama kile you can't do something like that, sijui unanielewa. Alafu yani the way alivyoiandika paka Chibaba mwenyewe akawa yani akaja aka comment, unaona, alafu
Alikuja aka comment, akasema hajahusika kwenye issue yoyote.
yani hivyo sio kitu kizuri, sijui unanielewa, kwa sababu the way yani Juma alivyoandika kwamba alafu kaandika kwamba siri tunaijua, yani kwamba kama vile kuna kama you know, yani kwamba na yeye mwenyewe alikuwa ni surprise kwake. As for Juma mwenyewe ilikuwa ni surprise jana. Kwa hiyo watu wengi ilikuwa ni surprise. Sasa kwa nini uende ukasema kitu kama kile, na sio kitu kizuri, kwa sababu yule mimi ni mpenzi wangu mimi. Sasa akiwa anasikia kitu kama hicho, fine, sawa, hata kama maybe hajani, lakini nilimuhusisha, sijui unanielewa. Kwa hiyo this is my thing. Sasa kama nimemuhusisha afu unakuja kusema kwamba ni mpenzi mtazamaji kama watu wengine, sio kitu kizuri.